Swali viongozi wa Simba, tumefungwa mara 6 na Yanga, tucheke?
Kwa hiyo tena bodi
No. Viongozi wa Simba nawauliza swali, tumefungwa mara 6 na Yanga leo, tucheke? No, nisikize, ukilaumu uongozi kosa, ukisema uongozi upigwe pingu, kwani usiongee ukweli?
Unatamani uongozi
Viongozi wa Simba jitathmini.
Mandala, lakini wakati uteuzi wa bodi ambayo iliteuliwa na Mwakideu mlionekana mkifurahia zaidi kwa kuamini msimu mtafanya vizuri.
Mimi siongee kufanya vizuri katika mechi inatoa mashabiki kwenye reli ni dabi, kama hujui ndio mechi kubwa Tanzania. Ukifungwa dabi hauna cha kuongea, utaongea nini? Wewe unaongea nini sasa hivi? Mara sita, mara sita, haya mara sita. Ahmed Ally tuambie sasa, sisi timu gani? Tujiiteje? Tushafungwa mara 6, tujiiteje? Simba gani?
Lakini Mandala, juzi hapa mmevunja bodi ya wakurugenzi pale, wamekuja viongozi wengine wapya kabisa.
Watu waite ni nani?
Viongozi wa Simba atafute kamati mpya ya mbaya kupambania ili kumfunga Yanga. Kama hajui furaha Simba, Simba Day na kumfunga Yanga, mengine yote ni extra. Furaha Simba, Simba Day na kumfunga Yanga. Tumetoka kufurahi juzi hapa, tumenunua jezi kwa wingi, leo tunakuja kufungwa. Tumetoka kufurahi juzi, kila shabiki ana jezi mpya sasa hivi. Leo tunafungwa na Yanga tena hapa tunachekwa, kesho anatunywa sisi supu. Tutaongea nini kwa Yanga? Tutamjibu nini sasa kama tunachekwa sisi kila siku, tunakaza kuchekwa tu sisi, tunaumia mashabiki.
Hii inaashiria nini?
Viongozi wa Simba wakae chini wajitathmini, waangalie wanafeli wapi. Siamini kwamba hii mechi leo tumefungwa kwa uwezo uwanjani, uongo. Tumewazidi Yanga katika ball position, tumefungwa kwa matokeo ya refarii. Kwa nini refarii? Tumefungwa kutokana na matokeo ya refarii, na Yanga kamati yao ndio imesababisha marefarii kuja.
Niko uwanjani mwanangu, tulia basi.
Kamati ya Yanga ya ufundi ndio imesababisha marefarii kuja. Simba mpo wapi? Mmekaa wapi? Viongozi wa Simba mmekaa wapi? Mmeshindwa kwa tafiti na wewe unakubali marefa wote wa Yanga wale. Goli la offside clear linaonekana. Penalti inapetwa. Viongozi mmekaa tu mnaangalia nini? Hasi tufurahi tuseme. Sisi tunasema tunaambia ukweli. Viongozi wa Simba jitathmini, tafuteni kabineti nzuri ya ufundi.
Mandala, mapema mnaanza kulimaliza kombe la ngao ya jamii. Hii inatoa tafsiri gani?
Tafsiri hamna tafsiri, kwa tafsiri gani? Hamna kitu.
Ni kwamba huu mwaka unaenda kuwa mbaya tena kwa upande wenu.
Shughuli hamna.
Eh?
Una mambo gani tafsiri ya nini? Hapa hamna cha tafsiri ama chochote.
Sema leo mnawapa vichwa, mnawapa vichwa.
Mandala, tulizungumza hapo jana na ukasema sasa hivi huu msimu sio wa a few moment kwa sababu mambo yatakuwa mazuri. Nini kimebadilika Mandala?
Wamekaa tu kula na kunywa juisi. Sisi tumekaa, wamekaa wamekunywa juisi, sisi tunafanya sisi tumekaa sisi ndio kiingilio.
Mwajua kule wanasumbua, wanasumbua mjomba.
Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Hakuna shabiki aliyofurahi kufungwa na Yanga mara 6. Narudia kwa herufi kubwa, hakuna shabiki aliyofurahi hata ufagilia kufungwa na Yanga mara 6.
Hiyo waondoke na Kapombe.
Mandala, mmesajili Yanga wamesajili, umekiona kikosi chenu uwanjani, ndani ya pichi mmefeli wapi Mandala?
Pichi tumefanya nini? Wewe umeangalia mpira. Mpira umechezwa katikati ya uwanja. Sisi kufungwa na Yanga, narudia tena, Yanga wametuzidi kwenye kabineti. Kabineti Yanga imesababisha wale marefa kuja. Marefa amekuja na maagizo. Unanielewa? Narudia tena.
Napata nyingi sana Mandala.
Narudia tena.
Maana ndio ametumika.
Kabineti iliyopangwa na Yanga ndio kuja wale marefa. Mimi na sifu Yanga na kabineti nzuri ya kutafuta ushindi wa Simba.
Mandala,
Wale marefa ambao kutangazwa jana, sio Aragija yule Yanga, Kayoko Yanga, marefa wote Yanga wote unaona.
Mandala mnazidi uwanja uwanja.
Ndio tuzidi cha uwanja.
Sio ndani ya uwanja.
Wewe Morris, nisikilize.
Ndani ya uwanja mpira unaona.
Kikosi tumekiona katikati leo. Simba amecheza vibaya. Ongeeni nyinyi waandishi. Simba amecheza vibaya.
Mmepata nafasi, mmeshindwa kuzitumia Mandala.
Jibu swali no. No, Simba amecheza vibaya.
Mmecheza vizuri Mandala.
Imecheza vizuri. Kilichotufurahisha si nini kwa jicho la tatu kama umeangalia mpira?
Mmekosa magoli.
Lile goli unaoliona, nisikilize.
Mmekosa magoli Mandala.
Mmepata Mandala.
Lile goli unaona tulofungwa sisi ni offside.
Hilo goli la Kapombe
Offside. Unamwona kabisa urefa kaja, ana matokeo yake mfukoni.
Mandala mmepata nafasi lakini mmeshindwa
Refa ana matokeo.
Mandala, inaonekana wachezaji wako wamekufelisha, nafasi tatu za wazi mmekosa.
kuzitumia.
Nisikilize, refa kaja na matokeo yake. Goli offside. Simlaumu refa, simlaumu refa.
Mandala.
No. Refa simlaumu.
Mandala.
Kapangwa.
Fadlu Davids safari inamuhusu.
refa ndo kapanga.
Kwa hiyo
Fadlu anakosa gani?
Mara tatu, mara tatu, mara nne mfululizo.
Fadlu anakosa gani?
Wanasema anashindwa kufanya sababu mara nne mfululizo anafungwa.
Fadlu anakosa gani? Niambie Fadlu anakosa gani kwa mechi ya leo?
afungwa mara tatu.
Niambie kosa lake.
Hana kosa nini anapoteza mbele ya Ntake.
Kosa la Fadlu ni nini?
Anashindwa kufanya sababu anashindwa kuwafunga Yanga.
Narudia, kosa la viongozi, kama wewe nisikilize, Singano. Kosa la viongozi kwamba viongozi wa Yanga wanajua kuicheza mechi ya dabi, na ndio maana marefa wamekuja wa kwao. Viongozi wa Simba mpo wapi?
Mpo wapi? Anakuja Kayoko, sikiliza kwao. Viongozi wa Simba mpo wapi? Mpo wapi? Anakuja Kayoko, sikiliza. Anakuja Kayoko, anakuja Saragija, wote Yanga. Matokeo unaona pa uwanjani.
Mandala, kelele za viongozi zinarudi tena.
Si viongozi wapo wapi? Sasa sisi tufunge tucheke. Tumefunga tucheke. Yaani mimi nicheke. Wewe vipi? Nimefungwa na Yanga nicheke. Mechi ya sita. Mimi nitakuwa mchome basi, sio shabiki.
Mandala,
Mimi nitakuwa basi mchome. Wewe nifungwa na Yanga afu nicheke. Mimi nitakuwa shabiki kweli? Yaani mimi niumie afu nicheke.
Mandala, tuzungumze hila hapa. Ukweli kama ulivyozungumza, huenda Yanga wanacheza nje ya uwanja, lakini mnapata nafasi. Kwa nini msiwa prove wrong kwa kufunga magoli kwenye zile nafasi?
Ah, kwani Yanga amekosa nafasi ngapi?
Takriban nafasi tatu mmekosa, zipo pia wamekosa.
No. Yanga amekosa nafasi ngapi? Goli alilopata offside.
Lakini nyinyi mmepata tatu za wazi.
Nisikilize, Yanga wamekosa magoli mangapi?
Mbali wa ndizi mkimuuliza
Wamepata wao offside. Mimi si walaumu refa, japo wamewapa Yanga matokeo. Na laumu uongozi wangu, kipindi Yanga wanacheza nje ya uwanja wanatafuta marefa wao, wao walikuwa wapi? Kwa nini usinina TFF? Mpira Tanzania fitina. Hao marefa wamepangwa, wamekuja na matokeo yao, na ndio maana ulaumu uongozi wa Simba.
Siasa iko.
Mpo wapi? Kwa nini mnashindwa kucheza dabi? Dabi inachezwa ndani na nje. Dabi inachezwa ndani na nje ya uwanja.
Lakini Mandala, hata wale waliocheza ndani walipata nafasi za wazi na wameshindwa kuzitumia.
Kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Ndio maana nimekuuliza swali. Goli aliyofunga Yanga si umeliona?
Nimeliona wote.
Offside.
Mandala, hii inatupa taswira gani kwa Simba kuelekea msimu unaokuja? Mnaona kitu gani hasa?
Timu ipo. Simba timu ipo. Kama hujui Simba ina timu na ina kikosi bora. Shida tu nyuma, kukabineti nyuma huko.
Shida ni nyuma.
Nyuma.